Huu mwaka wa 2026 natoa wito kwa watumishi wa Mungu wote, tufanye kazi ili watu wasione pia kama wahubiri wanapenda hela. Kuna watu wanasemanga wahubiri wanataka hela za watu, ni matapeli. Lakini ukifanya kazi kwa mikono yako, wewe utatoa sadaka na waumini watatoa sadaka na tutajenga madhabahu ya Mungu. Sisi wote tufanye kazi kwa mikono yetu na washirika wafanye kazi, kwa sababu pesa hazipatikani kwa maombi, pesa zinapatikana kwa kufanya biashara. Huwezi kupata pesa kwa kutabiriwa. Hakuna pesa ya miujiza. Pesa inapatikana ufanye biashara upate pesa, uuze manguo upate pesa, uuze viatu upate pesa, uuze saa upate pesa, uuze mic upate pesa, uuze chakula upate pesa. Usindanganywe ati pesa zinapatikana makanisani. Pesa mimi hata hiyo natoa leo ni biashara zangu nimefanya, sio michango. Nimefanya biashara yangu na nikatoa sehemu moja niwabariki watu. Na wewe unaweza kufanya biashara na ukatoa sehemu ya pesa yako ukabariki watu. Nipatie hiyo milioni hiyo ya kwanza. Hii hapa. Hii hapa ni pesa. Nasema hivi, mbegu ni kitu kidogo. Mbegu ya chungwa ni kidogo lakini inazaa mchungwa. Mbegu ya baibai ni kidogo lakini inazaa babai. Mbegu ya mahindi ni kidogo inazaa muhindi. Mbegu ya watermelon, tikiti maji ni kadogo inazaa mche mrefu na matikiti mengi. Mbegu ya parachichi ni kidogo lakini inazaa mti na maparachichi mengi. Mbegu ni kidogo. Mbegu ya mwanaume ikianguka chini, mbegu ya mwanaume ikianguka chini, ukiambiwa uiokote huwezi kuiona, lakini imezaa pitanyaga. Mimi natoa mbegu huu mwaka, hii milioni inawakilisha milioni 50. Nataka kugawa milioni 50 kwa wajasiriamali. Tutakuwa na mkutano mkubwa hivi karibuni, utaona hapa kwa hii channel, mkutano wa kubariki watu na mitaji ya biashara. Utakuwa ni mkutano wa siku 3 hapa Tabata. Lakini kwa ishara ya kuombea watu, umeona nimekomboa mapepo yametoka. Sasa nawapatia hela kidogo kidogo kuvuja laana ya kifedha. Hata kama ulishika hela iliyorogwa, nikikupatia hii niliyoshika iliyotoka kwa biashara yangu, na kuhakikishia 2026 Mungu atakuinua na atakufanikisha. Watu wangapi wanataka mbegu ya pesa? Unataka nikupe mbegu? Nampatia mtu yoyote anataka, isipokuwa watoto wadogo. Napatia mtu yoyote aliyefika miaka 18 na anaweza kufanya biashara. Watoto wanaombewa wakasome, hawapewi hela. Watu wote kanisa zima tusimame hapa mbele ya hii msalaba huku, kutoka kwa msalaba kwenda hivi, katikati ya milioni 50 ninaanza kutoa hii mbegu, alafu nawapatia mtaji baadaye. Unapita hapa, shika mbegu, unasema amen. Unapata mbegu yako, unaenda kuiombea. Unaenda kuiombea hiyo mbegu. Unaenda kwa kiti, unaanza kuiombea, ishikilie, usiweke mfukoni, anza kuiombea. Omba pesa zote unahitaji kupitia hiyo pesa. Hiyo ni mbegu ya utajiri. Chukua mbegu ya utajiri, muwe na pesa, msiwe na madeni huu mwaka. Muwe na pesa, muwe na pesa, muwe na pesa, muwe na pesa nyingi, muwe na pesa nyingi, muwe na pesa nyingi, muwe na pesa nyingi.